Gavana wa kaunti ya Mandera Mohamed Aden Khalif ameonya kuwa ukame unaoshuhudiwa katika kaunti hiyo umeongezeka hadi kiwango cha kutisha. Kulingana na gavana huyo, jamii sasa zinategemea visima vya zamani huku sehemu za kuhifadhi maji zikikauka na kuacha maelfu ya familia zikihitaji msaada zaidi. Gavana huyo ametoa wito kwa serikali ya kitaifa na mashirika ya misaada ya kibinadamu kuingilia kati kabla ya hali kuwa mbaya zaidi.
This crisis has been intensified by the failure of the three consecutive rain season or rainfall seasons, that is October, December 2024 rains, followed by complete failure of both the March-May and October-December 2025 seasons. The cumulative impact has left water sources depleted, livelihoods disrupted, and families struggling to cope. The recent assessments carried out by the Department of Water Services in collaboration with the NDMA and DRM units reveal a deeply concerning drought situation that is currently sliding towards emergency. More than 95% of all the surface water sources, including underground water tanks, water pans, and traditional catchments, have dried up.